Wazazi, tufungue tenzi namba 15 ndiposa tukaanza ibada yetu. Tenzi namba 15. Kwaya, tuongozeni tafadhali. Tutaweza kupata neno letu la kuongoza ambalo lasema hivi: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele yako katika hii nyumba ambayo imeitanishwa na jina yako asubuhi hii njema, tukikuinua na kukuhimidi Mfalme. Ni kwa ajili tunajua wewe tu ndiye mwenye nguvu zote, wewe ndiye uliyeumba yote na utukufu na nguvu zote zinawe Mfalme. Twajiachilia kwako ukaweza kunena nasi, ukaweza kutuongoza katika mambo yote ambayo tutaifanya kwa hii ibada Mfalme, ili tukaweza kupata baraka zako na utukufu wote ukawa wa kukurudia Mfalme. Tuomba mwongozo wako, toa Roho Mtakatifu akawa pamoja na sisi katika kila jambo ambalo tutalifanya, yote kwa utukufu wa jina lako kuu. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Tuendelea vizuri, tunaenda kwa kipindi cha Praise and Worship na tutaongozwa na watoto wetu wa brigade na walimu wa brigade wenye tuko hapa pia tuweze kuwapea backup. Watoto wa brigade kuje mtuongoze, na pia walimu tuweze kupea watoto backup.
Pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, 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 e Baba, E Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, E Baba, E Baba, E Baba,
Pokea Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
E Baba unastahili, E Baba, E Baba, E Baba unastahili, E Baba pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Baba, e Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba E Baba
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo haku. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Tumetembea, tumetembea kote kote, tumemtafuta kote kote, tumezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Tumetembea kote kote, tumemtafuta kote kote, tumezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nilichotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu. Nilichotaka ni wewe tu, ninachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu.
Father, we come before you this morning. We say thank you for the gift of life that you have given us, oh dear God. Thank you for making us to be this house of yours, oh dear God. Help those who people are in the hospital, dear God. Thank you for being with us for the whole of the week, oh dear God. Thank you. Mungu, asanti kwa kutuwezesha kufanya mtihani tulioukalia wiki iliyopita Baba. Tumejua Baba tumepita kwa wema wako Mungu Baba. Baba, tunasema ni asanti kwa kutuwezesha kufika darasa la 8 Baba, na wengine darasa la 7, oh dear God. Tulipoanza shule Baba, tulikuwa na nia moja Baba la kufanya mtihani wa kimataifa, oh dear Baba. Tumekuja mbele zako tukisema ni asanti. Bariki walio hospitalini Baba, wape wema wako Baba. Waondolee machungu ya aina yote ambao wanapitia Baba. Baba, asanti kwa kutupa wazazi wetu wa siku hii ya leo Baba. Asanti kwa kutuacha tuone siku ya leo Baba, ili tuseme ni Mungu Baba. Tunaomba hayo machache na kumwamini Baba, tunajua yasikia, tunaomba na hata kuamini. Amen.
Tuendelee na maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tunakiri makosa yetu mbele zako Mfalme wa ajabu. Tunaomba Baba upate kutusamehe makosa yote ambayo tulio nayo Mfalme wa ajabu, ukatutakase na damu ya Yesu Kristo Mfalme wa ajabu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme. Tunaomba Baba ukuje utembelee nchi yetu ya Kenya Mfalme wa ajabu. Tunakabidhi viongozi wetu mikononi mwako. Tunakabidhi mkuu wa nchi hii Bwana, tunakabidhi naibu wa rais Mfalme wa ajabu. Tunaomba amani Bwana, tunaomba masikizano mazuri Mfalme wa ajabu. Tunaomba ya kwamba hata wananchi wa Kenya utawapatia uwezo Bwana, utawapatia hekima Mfalme wa ajabu. Hata viongozi wetu wote walio katika macounties, tunaomba Baba hii roho ya ufisadi Mfalme wa ajabu ikapate kuisha Mfalme. Tunaomba Baba hata kwa sababu ya makosa ya viongozi wetu Mfalme, tunatubu dhambi zao Mfalme wa ajabu. Tunaomba Baba ukatakase nchi yetu. Neno lako linatuambia ya kwamba watu tutakapoomba na tukurudie utaponya nchi yetu Mfalme wa ajabu. Ponya nchi yetu Baba, ponya hali ambayo iko katika nchi yetu Bwana, ponya uchumi wetu Mfalme, ponya watoto wetu Mfalme wa ajabu, ponya hata raia Mfalme. Baba, hata hii ugonjwa ambayo imesumbua dunia yote Baba, tunaomba ya kwamba nguvu yake itaisha katika jina la Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana kwako Baba wa mbinguni. Wengi wamegonjeka Mfalme, tunaomba ya kwamba na tunakiri na tuna declare that that disease, oh God, it has no power over the people of God in the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba ya kwamba tutasimama na tuseme ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na tumeshinda yote, kwa maana wewe ni Mungu. Baba, tunakumbuka Baba hata walio mahospitalini, watibu na uondoe huko kwa nguvu zako Baba wa mbinguni. Tunakumbuka kanisa letu la Kiserian Baba, tunakabidhi wazee wa kanisa mikononi mwako, tunakabidhi deacons Baba wa mbinguni, tunakabidhi hata viongozi wa vikundi Baba, hata members wa kanisa Baba, wacha tukuone Mfalme wa ajabu, wacha tuimbe ya kwamba umetushindania, wacha tuimbe ya kwamba wewe ni Mungu mweza yote. Ni asante Bwana kwa maana utatenda. Tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako, siku ambayo ni ya brigade Baba wa mbinguni. Tunaomba nguvu zako zikapata kuonekana. Tunaomba ya kwamba utatembelea hata mhubiri wa siku ya leo, mpake mafuta Bwana, mtumie kama chombo akieneza injili yako Baba wa mbinguni, ya kwamba tutasema tumekuona na tumekusikia, kwa maana we ni Mungu. Asante kwa maana unatenda mambo ya ajabu. Asante kwa maana unainua watu kutoka one level to another, Baba wa mbinguni. Asante kwa maana unatenda maajabu katika hii kanisa letu. Tunakumbuka hata mchungaji wa kanisa hili, mbariki mahali pote alipo, mtendee mema na umbariki. Tunakumbuka hata Headquarters huko juu, tunawaombea wote wachungaji, tunaombea ofisi zote Baba, watembelee na watendee mema. Tunajitakasa na damu ya Yesu Kristo. Bwana, utuongoze, tembea nasi Bwana kama ulivyotembea na watoto wa Israeli. Tunaomba utembee nasi kuanzia sasa hadi mwisho. Tunaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Watatukariria shairi. Watoto wote wakuje, alafu wakimaliza kuombewa tutaweza kupata nafasi ya kusikia watoto wa brigade wakitupea shairi, lakini naona kama wamejitayarisha na shairi kwanza, wacha waingie.
Asifiwe. Watoto wote wakuje ili tuombe na wazazi wasimame. Watoto wote wakuje. Tushirikiane wote kukiri imani na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akasulubiwa. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele.
Amen.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetupatia baraka ya watoto. Tunasema asante. Asante kwa wazazi wao ambao umewapa nafasi ya kuwalea, tunasema asante. Tunawakabidhi mikononi mwako hawa watoto ili Mungu ukaweza kuwabariki ambacho watahitaji katika nyumba zao, mavazi ambayo watahitaji utapeana, chakula ambayo watahitaji utapeana katika jina la Yesu Kristo. Tunawanenea na kuwaombea afya katika miili yao katika jina la Yesu Kristo. Pia tunawakumbuka ambao wanaenda shuleni, ukaweza kuwabariki, ukawakabidhi ambacho wanahitaji kama kalamu na vitabu, wakawakabidhi wazazi wao hata na hela ya kuwalipia school fees katika jina la Yesu Kristo. Tunawakumbuka pia wale ambao wameenda form 1, ukaweza kuwabariki, kuwasaidia ambapo wameenda shuleni, wakaweza kucatch up na environment mpya ambao wameenda. Mungu wasaidie waweze ku overcome environment mpya ambao wameenda katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea wote ya kwamba wataweza kuwatii wazazi wao ili wakaweza kupokea baraka ambayo inatoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Watoto wanapoondoka, tutajitayarisha kusikiza matangazo yetu. Tutayapata kutoka kwa Elder Serafin. Watoto wa brigade, mpatane na ofisa Moshiri huko nje. Tukanyamaze tusikize matangazo yetu.
Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Mwangi Gitahi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningetaka tu kuwakumbusha katika janga ambalo tunapambana nalo limeachwa at personal level, si ndio? Kwa kiti tunatakiwa tukae watu wangapi? Hebu tuhakikishe kwamba kama uko mwisho kaa pembeni ya kiti kabisa. Kama unakaa katikati ukae katikati. Kama unakaa katikati katikati. Kama ni mwisho kaa pembeni kabisa, kwa sababu unapoacha nafasi hapo mwingine ataona kuna nafasi, si atakuja kukaa hapo. Kwa hivyo wewe uko mwisho ndio umeachilia wewe mwingine akuje, si ndio? So wacheni tufanye yaliyo yetu na hiyo ingine tuachie nani? Mungu. Tujilinde iwe, yani iwezekanavyo. Women's Guild wanaombwa wakutane kwa Samuel Mwangi kesho saa 4. Wanaambiwa kwa Samuel Mwangi ni Oletepes pale GP au stage ya mwisho ya gari za tuktuk, au ni Women's Guild. Kisha wanaomba wabaki baada ya Kikuyu Service. Kirima District wanaomba wabaki baada ya Kikuyu Service. PCMF wanaambiwa wao ndio wako jute kesho kwa Mr. Gitagia na watakutana saa 9. Wanaambiwa kwa Mr. Gitagia ni along Kaurai Road. PCMF ni wao wako jute, kwa wakumbuke hivyo. Na Tunasisitiza kutangaza kifo cha ndugu yetu Mr. Harrison Gitagi Gitu of Muricho District, na tunakumbusha kwamba leo kutakuwa na memorial service kwake nyumbani. Kwa hivyo tukimaliza Kikuyu service, tunaomba wote tujumuike pale na ili tuweze kuomboleza na ile familia. Tunajulishwa kwamba mazishi itakuwa ni Tuesday, Jumanne tarehe 10, na itakuwa Lang'ata, na kwa hivyo tunaomba tukumbuke ile familia katika maombi. Tunakumbushwa tuko katika muda au mudi ule wa kuomba na kufunga, na Mugumo ndio wako duty, ndio wako sinyi, ndio mko duty. Mnapokeza district gani? Murisho kesho. Kwa hiyo kesho wanakutana ndio wapokeze Murisho kado. Mungu awabariki sana.
Kwa kututangazia vyema, tutatoa Biblia zetu tukaweza kusikia masomo yetu yakifuatana. Somo la kwanza litatoka Wafalme wa Pili, mlango ni wa 5 mstari wa 1 hadi wa 14. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 1 hadi wa 14, tutasomoa na Elvis. La pili nalo litatoka Petero wa kwanza 5 mstari wa 5 hadi 10, baadaye tutasomoa na Angel.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Wafalme Pili mlango wa 5 mstari wa 1 hadi wa 14. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli. Naye akamhudumia mkewe Naamani, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikono mwake talanta 10 na za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampeleka mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimetuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kuponywa ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii wa katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakarudia, nawe utakuwa safi.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoa kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Baba Mungu wake na kwangu na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, ni bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Angekuwa akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akijichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Aliyesoma ni Elvis Suru.
Ni kutoka Petero wa kwanza 5 mstari wa 5 hadi wa 10.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Petero wa kwanza mstari wa 5. Petero wa kwanza mstari wa 5, 5 hadi 10. Vivyo hivyo nyinyi vijana watini wazee, naam nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapiga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Buka mkimtwika yeye fadhaa zenyu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenyu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Aliyowasomea ni Angel Njeri.
Asanteni wasomi wetu. Kanisa, tutasimama tuweze kumkaribisha mnenaji wetu na tenzi namba 16, na tutaimba kifungu cha kwanza na chorus. Kwaya, tuongozeni.
Tuombe. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Na sasa Mfalme wa ajabu, ninapoenda kunena neno lako Mfalme, tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu akaweze kushuka na kutunenea kila mmoja wetu Mfalme. Tunaomba kama kuna yule ambaye anahitaji uponyaji Mfalme wa amani asubuhi ya leo akaweze kupokea. Yule ambaye anahitaji yale mahitaji ambayo anayo Mfalme wa amani, ukaweze kuyapokea sasa Mfalme wa amani. Na tunaomba ya kwanza sio mapenzi yetu yakaweze kutendeka, bali mapenzi yako yakaweze kutendeka. Nena nasi Mfalme, maana tunasikiza. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tuketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina langu ni Rachel Wanjiku. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi nyingine na pia nafasi ya kupatana nanyi kama kanisa la PCEA. Mimi nashiriki kanisa la Kianglikana, ACK Good Samaritan pale juu karibu na PCEA ambayo iko karibu nasi. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi pia ya kuzungumza na pia kunena na watumishi wake na watu wake. Tumesomewa masomo kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Na nilikuwa nimepatiwa kichwa ambacho ni kuchagua matumaini. Bwana asifiwe. Na katika kitabu nilipokuwa nikisoma kitabu cha Wafalme mstari wa 5, ni hadithi ambayo tunaielewa sana ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Naamani na mtu ambaye alikuwa na, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni jemedari wa jeshi. Na katika ibada ya Kiingereza asubuhi nilikuwa nawaambia ya kwamba Biblia inapatiana mambo mazuri sana kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Naamani. Inasema ya kwamba jambo la kwanza alikuwa jemedari wa jeshi kuu. Na jambo la pili alikuwa ni mtu mkuu aliyeheshimiwa. Na haya mambo mawili yanatupatia picha ya mtu ambaye alikuwa ni mtu, alikuwa na mambo mengi mazuri, lakini Biblia inaandika na kusema ya kwamba alikuwa na jambo moja ambalo lilifunika yale mambo mengine mazuri. Na hili jambo lilikuwa ya kwamba alikuwa mgonjwa, alikuwa na ukoma. Na kuwa na ukoma haikuwa jambo rahisi katika Biblia. Hata tukisoma yale hadithi zingine katika Biblia, tutaona ya kwamba mtu ambaye alikuwa na ukoma alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ametengwa. Ni mtu ambaye alikuwa hakuwa anakubaliwa ama hakukubalika kutangamana na wale watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu ukoma ambao anao ulikuwa ni ugonjwa ambao unaweza ambukizanwa. Na ukisoma katika kitabu cha Walawi, inasema ya kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanavaa mararu ama nguo ambazo sio nguo nzuri, sio nguo za kupendeza. Ni nguo ambazo zimeraruka na pia walikuwa wanaachilia nywele zao. Kwa hivyo tunaona picha ya watu ambao mtu ambaye ako na ukoma ni mtu ambaye hana, hata maisha yake binafsi sio maisha ambayo yanapendeza. Ni mtu ambaye aliwekwa kando na wale watu wengine. Na ukisoma kitabu cha Wafalme, tukifikiria na vile ambavyo tumeona mtu ambaye ako na ukoma vile ambavyo anatengwa na yale mambo ambayo anafanyiwa, tunaona ya kwamba hata kama Biblia inasema Naamani alikuwa ni mwanajeshi ama alikuwa mtu mkuu ambaye aliheshimiwa, tunaona ya kwamba huyu ni mtu ambaye pengine alijitenga ama aliona ni kana kwamba watu hawamtaki, pengine hakuwa na marafiki wa karibu. Lakini Biblia inasema wakati walienda vitani, kuna msichana mmoja ambaye alichukuliwa kutoka Israeli na akakuja kutumikia bibi ya Naamani. Nilikuwa naambia watu asubuhi ya kwamba Mungu afanyangi mambo bila sababu. Kwa maana vile ambavyo huyu msichana alikuja, ni msichana kutoka Israeli. Kwa hivyo sio mtu ambaye walijuana ama walitangamana na watu kama Naamani. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa kitengo chake binafsi. Lakini vile ambavyo alikuja kumtumikia bibi ya Naamani, kulikuwa na kusudi ama kulikuwa na sababu kwa nini Mungu akamleta msichana mdogo hivyo katika nyumba ya Naamani.
Huyu msichana ukisoma hiyo hadithi, ni yeye aliyeambia bibi ya Naamani kuna mtumishi wa Mungu Samaria ambaye anaweza mponya nani? Naamani. Naye vile Naamani aliambiwa, naye hakuchukulia jambo hili kwa urahisi, alichukulia kwa uzito na akaenda akaandikiwa barua. Na hiyo barua ilikuwa ni kama kuomba ruhusa ili akaweze kukubaliwa kuingia mji wa Samaria. Na mahali ambapo nataka tukaweze kusoma sana, wakati Naamani alienda kumuona mfalme wa Samaria, mfalme alirarua mavazi yake kwa sababu aliona ni kana kwamba ametumiwa huyu mtu ili akafanye nini? Akaweze kumponya. Lakini kulikuwa na mtumishi Elisha ambaye alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na huyu mtumishi akamtumania Naamani, akamwambia, akatumana aambiwe aje kwake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wakati Naamani alikuwa anaenda, tunaona picha ya sisi katika hali ambazo tuko nazo saa hizi, yale mambo ambayo tunapitia, unajua kukosa pesa, pengine kukosa pia furaha nyumbani na mambo yale mengine mengi. Wengine wetu pengine ni wagonjwa. Kuna mambo mengi ambayo tunayapitia ambayo yanatufanya tukaweze kukufa moyo. Lakini asubuhi ya leo Bwana anatuambia tukaweze kuchagua matumaini. Usikufe moyo, usitupilie mbali ile huduma ambayo unafanyia Mungu hapa kanisani. Pengine kuna wakati mwingine unafanyia Mungu kazi alafu unakaa chini, unajiangalia, unajiuliza, nafanyia Mungu kazi na naishi maisha ambayo hayafanani na kazi ambayo namfanyia Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine tunapitia changamoto mingi sana katika maisha yetu, na hata kama watu wanatuambia sisi ni wazuri katika kuimba, pengine katika kuhubiri, katika biashara na yale mambo mengine mengi, unaketi chini na kujiangalia, kisha unakumbuka yale mambo ambayo unapitia, alafu unaanza kushuku kama kuna Mungu ambaye anaishi. Bwana asifiwe. Pengine ilikuwa ni hali ya Naamani. Alikuwa ni mtu ambaye aliheshimika, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa jemedari katika jeshi kuu. Lakini pengine akikaa chini akumbuke ako na ukoma, anaona ni kana kwamba hafanyi chochote, ama ni kana kwamba hakuna Mungu ambaye anaishi. Na wakati alipoenda kwa Elisha, alikuwa na yale expectations. Na wengi wetu tunaendanga kwa Mungu na expectations mingi sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaenda kwa Mungu ukimuomba jambo fulani, lakini una ile expectation, ni kama unaambia Mungu, mimi nimekuja kwako na hii shida na ni lazima unijibu namna fulani. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia vizuri, Naamani alipotumaniwa, kwa maana Elisha hakuja nje, alikuwa anafikiria ya kwamba Elisha atakuja, hata kama wengine wanajitenga nami, Elisha atakuwa mtu mmoja, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, atakuja na atanikaribia. Bwana asifiwe. Atanikaribia na ataomba huyo Mungu wake ili akaweze kuniponya. Na Biblia inasema ya kwamba alifikiri ama alidhani ya kwamba Elisha atapitisha mkono wake katika ule mwili wake ambao uko na ukoma ili akaweze kufanya nini? Kupona. Hizo zinaitwa expectations. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo Mungu anatuambia kwamba tukiweze kuachilia zile fikira ambazo tuko nazo na tuchague matumaini na tumwambie ya kwamba sio mapenzi yetu yatendeke, bali mapenzi yako yafanye nini? Yatendeke. Na tunaona ya kwamba Naamani alikasirika sana wakati ambapo alitumaniwa na akaambiwa aende ajioshe mara 7. Alikasirika na akaanza kunena maneno ambayo wengi wetu tunaweza nena. Ni mara ngapi umeenda kwa Mungu ukitarajia kwamba atakujibu kulingana na mapenzi yako, alafu unapata anajibu namna zingine, ama anakosa hata ukujibu, na unafikiri ni kana kwamba mbingu zimenyamaza. Unasikia ni kana kwamba milango ya mbinguni imefungwa. Hakuna mtu ambaye anakusikiza, hakuna mtu ambaye anatilia maanani yale ambayo unapitia. Hii ilikuwa ni hali ya Naamani. Lakini Biblia inasema hivi, hata baada ya kunungunika, hata baada ya kukasirika, bado alichukua ile, alisikiza yale maneno ambayo aliambiwa na alifanya vile ambavyo aliambiwa. Hata kama utanungunika siku ya leo, Unapotoka nje ya ule mlango, chagua matumaini. Wacha Mungu akaweze kufanya mapenzi yake. Wacha Mungu akaweze kufanya kulingana na vile ambavyo anaona ni vizuri juu ya maisha yako. Ni wakati mwingi sana ambapo tunatarajia mambo mengi, lakini ukiangalia vizuri zile vitu ambazo tunatarajia ama zile vitu ambazo tunaomba Mungu atusaidie nazo ni duni ama ni kidogo kuliko kiwango ile Mungu anaweza kubariki. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Petero kama vile ambavyo tulisomewa. Ningependa tuangalie mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema, nanyi mkisha kuteseka, atafanya mambo kadhaa, atafanya mambo manne. Ya kwanza, atawarejesha. Bwana asifiwe. Geukie mwenzako mwambie atakurejesha. Atakurejesha siku ya leo. Mahali ambapo ulikuwa umekwama, Bwana anasema ya kwamba asubuhi ya leo nitakurejesha. Bwana asifiwe. Hiyo ni ahadi. Na katika kitabu cha katika Biblia Mungu anatuambia mkaweze kunikumbusha zile ahadi ambazo nimewawekea. Bwana asifiwe. Haimaanishi Mungu usahau, Mungu huwa asahau. Bwana asifiwe. Hasahau, lakini kwa nini anatuambia tukiweze kumkumbusha? Ni kwa sababu anataka tukiweze kuwa na ile uhusiano mzuri kati ya sisi na yeye. Tukiweze kuwa na ile relationship kati yako na Mungu wako. Ndio maana anatuambia tukiweze kufanya nini? Kumkumbusha. Pia unapotoka nje ule mlango siku ya leo, unapoenda kumuomba Mungu, mkumbushe ahadi yake. Mkumbushe ya kwamba ameahidi atafanya nini? Atakurejesha. Jambo la pili, anaahidi ya kwamba atakutia nguvu. Ambia jirani yako atakutia nguvu. Hii inamaanisha ya kwamba hata kurejesha tu alafu akuachilie. Bwana asifiwe. Hata rejesha familia yako, hata rejesha ndoa yako peke yake alafu akuachilie. Hata rejesha watoto wako alafu akuachilie. Bwana apewe sifa. Hata rejesha biashara yako alafu akuachilie. Ahadi ya pili inasema atakutia nguvu. Kwa nini anasema ya kwamba atakutia nguvu? Ni kwa sababu Mungu anajua vizuri sisi ni binadamu. Inafika mahali pengine unaisha nguvu, unaona kana kwamba hauwezi endelea. Lakini Bwana ameahidi asubuhi ya leo, baada ya kukurejesha atakutia nguvu. Bwana apewe sifa. Kama ningelikuwa wewe ningesema amen. Jambo la tatu, atawaimarisha. Ambia jirani yako atakuimarisha. Atakuimarisha. Je, unaamini maneno hayo? Unaamini ahadi za Mungu asubuhi ya leo? Simama katika zile ahadi za Mungu nawe utaona mahali Mungu atakufikisha. Bwana asifiwe. It doesn't matter mahali ambapo ulipo saa hizi. Mahali ambapo ulipo saa hizi, mateso ambayo unapitia saa hizi, vile ambavyo watu wanakusema, wachana na hiyo yote. Simama katika ahadi za Mungu. Ameahidi ya kwamba atakuimarisha. Na jambo la nne, atakudhibitisha. Bwana asifiwe. Katika Kiingereza inasema establish. Atakudhibitisha. Baada ya mambo haya yote, baada ya kukusimamisha na kukutia nguvu na kukurejesha, atakudhibitisha. Ambia jirani yako atakudhibitisha. Na maana ya kukudhibitisha, atafanya hadi wale ambao hawako wanakujua wajue kuna Mungu ambaye anaishi. Bwana asifiwe. Kuna Mungu ambaye anaishi. Simama katika ahadi za Mungu nawe uone vile ambavyo atakubariki. Acha asubuhi ya leo usiangalie ukoma ambao uko nao. Asubuhi ya leo usiangalie shida ambazo uko nazo. Chagua matumaini. Kama umepoteza matumaini yako, sasa ni wakati wa kumrejea Mungu. Ni wakati wa kurejesha matumaini yako. Ni wengi sana tunaenda makanisani. Bwana asifiwe. Jumapili ikifika tunaenda makanisani. Ukiwa na tabasamu, ukiwa umevalia vizuri, lakini pengine uko na kidonda ndani ya moyo wako. Pengine uko na ukoma katika maisha yako. Pengine uko na mashida ambazo zimekuandama na unashindwa zitaisha siku gani. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatuambia kwamba atakurejesha. Atakurejesha. Na ili akaweze kukurejesha, lazima uachilie yale mengine yote ambayo yanakuja kati yako Na Mungu wako. Bwana asifiwe. Kama ni shida ambazo zinakuja kati yako na Mungu wako, achilia zote. Na pia tunapoenda kumuomba Mungu, pia siku hii ya leo, usimuombe ukitarajia ati atajibu kwa namna fulani. Mwambie vile ambavyo Yesu alimwambia. Si Yesu ni kama Mungu? Lakini wakati ambapo alipitia mateso aliambia Mungu aje, si mapenzi yangu yatendeke, ile mapenzi yako yafanye nini? Yatimike. Acha asubuhi ya leo ukaweza kuachilia. Achilia yale yote ambayo umekuwa ukibeba. Achilia mizigo yote ambayo umekuwa ukibeba na uchague matumaini. Na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, tumesema ni asante kwa ajili ya vile ambavyo umetunenea. Asante ni kwa ajili ya watumishi wako hawa mfalme. Yule ambaye mfalme wa amani anatarajia makuu kutoka kwako mfalme, acha akaweze kuyapokea sasa hivi. Na vile ambavyo umetunenea tukaweza kuchagua matumaini mfalme, tunaomba kwamba ukaweza kutupatia ile nguvu ya kuchagua matumaini na pia kukuangalia wewe mfalme. Pokea sifa ye Mwenyezi Mungu, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Mnenaji wetu, twashukuru Mungu kwa ajili yako na kukubali kutumika na kutupea neno njema hivyo ambalo umetupea nyakati kama hizi ambapo wengi wapitia mambo magumu. Tutaenda hiyo hatua nyingine ya kuchukua sadaka zetu. Watoto tuliagana moja per district, na pia kama mnavyoona ama ambavyo tumekuwa tukitangaziwa, siku ya leo ni siku ya brigade, na tunajua kuna wengine wetu ambao wanatoa sadaka zao kupitia paybill number. Tunaomba kama mchango wako unaenda kwa kikundi cha brigade, uandike lile jina pale ukipeana paybill number, alafu utaandika brigade. Lakini pia kama ni zaka yako na sadaka ya district, utaandika jina la district. Nayo paybill number yetu ni 4041927, paybill number 4041927. Tumesema mchango kama ni wa district utaandika jina la district, kama ni wa kikundi cha brigade kushikilia kazi ya watoto utaandika jina brigade, na nitamwalika ofisa Ngugi atuendeleze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutatoa sadaka zetu na watoto leo ndio watatuchukulia. Agape. Visitors. Baraka.
Wenye mmechukua sadaka turudi. Kujeni tuombe sadaka.
Acha tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakurudishia asubuhi ya leo shukrani kwa hizi zaka ambazo umeweza kutupatia Mungu Baba wa mbinguni. Umetupa nyingi Mungu Baba wa mbinguni, lakini ukaonelea ni vyema tukitolee hii Mungu Baba wa mbinguni. Tunakuomba tunapoenda kufanya kazi hapa Mungu Baba wa mbinguni, ukatubariki Mungu Baba wa mbinguni na ukatutenga na zingine Mungu Baba wa mbinguni, na ile kazi tutakayoweza kuifanya Mungu Baba wa mbinguni iwe ni ya kukufurahisha wewe Mungu Baba wa mbinguni na ni ya kuleta baraka katika maisha yetu Mungu Baba wa mbinguni. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen.
Amen. Asanteni watoto. Wako na kazi ingine huko nje na mwalimu mwingine, ndio maana mnaona wakikimbia hivyo, kuna kitu anajitayarisha. Kuna mambo mawili ningetaka kutaja kabla tumalize ibada yetu. Moja ni kutoka kwa kikundi cha evangelism, wanatukumbusha although tulikuwa tumetangaziwa kwamba maombi yanaendelea yale ya kujifunga, na kuna bahasha ambazo zinapeanwa, manake hayo maombi yatatamatika siku ya Jumapili. Kuna bahasha za shukrani zitapeanwa katika district zetu, tukaweza kuzichukua, ndiposa tukikuja kumaliza maombi tukaweza kuleta shukrani zetu kwa Mungu. Jambo hilo lingine, nafahamishwa kwamba watoto bado wako pale wanaongojea uji, lakini hatukutoa shukrani kwa uji, kwa hivyo hawajaweza kupata. Ningeomba tu tusimame tuweze kushukuru kwa hiyo kikombe cha uji, alafu tutamalizia ibada. Wacheni tuombe. Our God and our Father, we thank you once again for the gift of the children that you have given unto us as a church and as parents of this church, King of all the glory. We thank you for this, Father, that you have brought each and every one of them, including us, their parents, and the church that is taking care of their spiritual needs, oh God. Before them, we have a cup of porridge and some snacks that they're going to take. We pray that you're going to bless them as they take it, O King of all the glory, to be of use into their bodies, O Jehovah God, and anything that could be there that is harmful for them, may you bring it to an end, O King of all the glory, that that porridge and the snack will be a blessing unto them, O God. Bless them as even they take it, O Jehovah God, and any of these children who could be having issues in their homes, O Lord, we pray that, Father God, you're going to intervene and bring an end to the suffering or any other kind of issues they are having. We all pray in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Tukuwa tu tumesimama hivyo, tutafungua tenzi zetu. Namba 71, 71. Tuimbe kifungu cha kwanza, tuseme neema. Tutakapokuwa tukirudisha Biblia vestry, tuendelee na hizo zingine. 71, tuimbe stanza ya kwanza. Ni Yesu ndio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Tutamaliza na neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Aliyeongoza ibada jina ni Njeri Kinonge, nimeokoka, Kristo ni Bwana.